Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 29 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana aya kutoka katika surati Taghabun. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah, inna min azwajikum wa auladikum, kwa hakika kuna katika wake zenu na watoto wenu, aduwan lakum, maadui kwenu, fahdharuhum, jihadharini nao. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumefanya jitihada kubwa sana katika kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa katika kutaka kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunaiendea Idil Fitri, wakati wa sikukuu, wakati ambao wengi katika watoto wetu na wake zetu wanatutia katika mitihani katika kipindi hiki. Mavazi wanayoyavaa, sehemu wanazokwenda, manukato wanayojitia, mambo wanayoyafanya hayawi katika mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Idi ya Kiislamu, Idi ambayo atakiwa Muislamu ende katika mienendo ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini matokeo yake tutakuwa tumefanya ibada nyingi sana, tumejipinda kukesha katika kufanya mambo ya kheri. Ikifika wakati huu, waone mabinti zetu, waone wake zetu na vijana wetu wakitoka mabarabarani, wakienda katika sehemu ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, wakifanya mambo ambayo yanaenda kinyume na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakivaa mavazi ambayo hayaridhishi katika mila na dini yetu ya Kiislamu. Lakini sisi kama mababa, kama wazazi, kama waume tunanyamaza kwa kuona kwamba hii ndio tunawafurahisha watu hawa, lakini tunamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametupa tahadhari ya kwamba wapo katika wake zetu na watoto wetu ni maadui kwetu, kwa sababu wao watatusababishia sisi kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na matendo yao. Tuchukue tahadhari, tuwe wasimamizi wa sawa, tusimamie familia zetu, hasa katika kipindi hiki cha watu wanachokwenda katika sherehe zaidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wasimamizi bora wa familia zetu, na familia zetu tuzipeleke katika maeneo ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipindi hiki cha masikukuu ya Idi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.